Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man walah. Leo hii tunaendeleza baadhi ya madarasa ambayo madarasa yalikuwa yaliyosimama kwa muda kidogo kutokana na shughuli kwa nyingi, lakini tunarudi kutoa faida kwa watu mbalimbali. Leo hii tunatoa faida ya Surati al-Fatiha. Alhamdu, watu wengi wanaifahamu. Walaqad atainaka sab'al mathani wal Qur'anil azim. Surati al-Fatiha ni sura ambayo ina faida kubwa sana katika ufunguzi wa mambo, na Imamu al-Ghazali rahimahullahu ta'ala alayhi na Sayyid Abdul Qadir Jilani walikuwa wanaita surati Saada, sura ya msaada. Watu walipojinjikiwa na mambo, basi walirudi moja kwa moja kusoma surati al-Fatiha. Na surati al-Fatiha ndiyo sura ambao iliyobeba maruhani na maburhani wote wa suflia wa uluia, kutokana na utaratibu aliopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati al-Fatiha kuna sura, ni sura ambayo imetiliwa umuhimu mkubwa sana wanazuoni katika ufunguzi wa mambo, na ndani yake kuna herufi saba ambazo hazipo, ambazo ndani yake ni siri kubwa. Ndani ya surati al-Fatiha hakuna herufi fe, hakuna herufi jim, shin, the, khe, dhe na khe na ze. Herufi hizi hazipo ndani ya alhamdu, na kukosa kuwa kwake ndani ya alhamdu si kana kwamba hizo herufi ndiyo hazina kazi kabisa, zina taawili kubwa sana. Fei ambayo haipo kwenye alhamdu inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Fardu. Jim inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Jabbar. Shin inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Shakur. The linawakilisha jina la Mwenyezi Mungu Thabit. Dhe inathibitisha jina la Dhahir. Khe inathibitisha jina la Khabir. Ze jina la Mwenyezi Mungu Zaki. Majina haya ya Mwenyezi Mungu yapo katika herufi ambazo haziko katika alhamdu, na kuwa hapo hazipo ndani kwa alhamdu inawakilisha sab'atil muluki, watu wa ilmu. Bimaana utakuta kwenye diwali utakuta pale Ruqya ilu, Sarfia ilu, Israilu, Mikailu. Hiyo ni wale maruhani wa uluia. Kuna wa chini kadhalika utakuta Shamurushi, kwa halumajara, ni elimu nyingine hiyo. Lakini leo tunazungumza surati Al-Fatiha. Mtu ambaye anaweza kulazimika surati Al-Fatiha kwa majambo ambayo amekwama, kila kipindi cha swala asome mara 70. 70 tu. 70, kila kipindi cha swala 70. Wanasema mtu ambaye mwenye kulazimika kila baada ya swala akasoma mara 70 kwa muda wa wiki moja, wallahi wa billahi, hata awe kwenye mivungo, katika makangakanga, katika hali imeshika kabisa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anafunguka surati al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Kuna baadhi ya tuko nyuma, kuna bwana mmoja kwa na hali mbaya sana, imepokea baadhi kwa vitabu, basi akajipa kazi hii kati yeye na mke wake, kwa kila siku wakawa wanafanya ya 1000 surati Al-Fatiha 1000, mke 1000, mwanamume 1000.
Wanasema haikupita masiku, hali yao ya maisha ilibadilika, afya zao ziliimarika, kila jambo lao lilikuwa vizuri. Tuitumieni Suratul Fatiha kwenye maradhi. Wanasema kila mtu mwenye maradhi basi asomee mara bana moja asubuhi, mchana na jioni, inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe nguvu ya kuifanza hii Suratul Fatiha. Amin. Akhikum Sheikh Rashid bin Saadi Kiburo, inshallah.